Amri yangu, mjilinde kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Bwana huyo ni mwamuzi Monica Mwakasanga. Enzi zake huyu bwana alikuwa akicheza heavyweight, lakini nataka nikukumbushe tu katika pambano hili ni Sudi Mkolelo, ni blue corner, yeye anacheza na Richard Chopa kutoka red corner. Richard Chopa ni huyu mwenye bukta kama ya silver, gloves zake nyekundu na ring boot za blue, lakini pia Chopa ni huyu mwenye bukta design kama kibwaya cha blue, gloves za blue pamoja na ring boot nyeusi pamoja na nyekundu.
Round ya kwanza.
Huyu ni raundi ya kwanza, pambano ambalo inaonekana mahesabu yametumika vizuri katika kuanza kwa pambano hili. Mwenzangu anaitwa Said Bakari Bwanga, nipo na Kelvin Liamuya, lakini pia tupo Kinesi jijini Dar es Salaam. Punch to punch kwa heshima. Mmoja hapa ana mapambano mawili, mwingine ana mapambano 29.
Naam.
Umeelewa vizuri hapa? Kwa hiyo upcoming boxer na experienced boxer wamekutana hapa. So tunataka kuona je, uzoefu unaweza ukafanya kazi ulingoni au jitihada na maarifa ambazo ndo zinaweza zikafanya kazi ulingoni.
Naam.
Nataka nikukumbushe jaji namba 1 Janet Mbaga, jaji namba 2 Ndeoya Mbise, jaji namba 3 Rajabu Mhamila almaarufu Super D. Monica Mwakasanga ni huyo mwamuzi wa hapo kati.
Nice body punch.
Yes, Bwanga, ulichokiona so far?
Kwangu naona nimeona uzoefu umeanza kufanya kazi kwa maana kwa fight kama hii nitarajia kuona yule mfupi ambaye ni Chopa anacheza ndani zaidi, lakini imekuwa tofauti.
Ndio.
Chopa amekuwa anapiga anatoka nje na imekuwa ngumu kumpata kwa sababu mwenzake mrefu mrefu na anajua kutumia urefu wake.
Chopa mwenye dread huyu. Lakini Bwanga, vimo havipishani sana, kuna sentimita chache au nazo pia nazo zinaweza zikampa mtu faida.
Hata ukiangalia mikono ya Chopa ni mifupi zaidi ya mwenzake.
Exactly.
Ndio maana inakuwa ngumu kumfikia mtu mrefu, lazima uforce uwe ndani ndio uweze kupata ngumi, uweze kupata combination zako.
Kwa hiyo
Lakini ukiwa unacheza unatoka nje hivi inakuwa ngumu kumpata mtu mrefu, na hasa akiwa mjanja kama hivi. Umeona anachokifanya?
Nilichokingamua kwako Bwanga kwamba kumbe urefu si kimo tu cha kwenda juu pekee, bali hata mikono pia inaweza ikawa na advantage kama ni mirefu kushinda ya mpinzani.
Naam. Yes, of course. Yeah, ipo hivyo.
Na hiyo ni raundi ya kwanza, pambano ambalo katika huu ulingo nakwambia kwa maana kwamba Saidi Mkolelo ana mapambano 29, lakini pia vile vile Richard Chopa yeye ana mapambano mawili. Ameshinda pambano moja, ametoka sare pambano moja, na unayemwona hapo mwamuzi ni Monica Mwakasanga. Unatupata mubashara kupitia TV3 pamoja na Crown TV, lakini pia tupo hapa mubashara kutoka katika viwanja vya Kinesi jijini Dar es Salaam. Pius Mpenda atapanda hapa kumkabili Joseph Maigwisia, lakini pia vile vile Halima Vunjabei atapanda hapa kumkabili mpinzani wake Sara Alex kutoka Chuga. Saidi Bwanga ananiambia alitegemea pengine kungekuwa na utofauti, lakini tunaona experience inambeba mpinzani kwa maana kwamba Sudi Mkolelo.
Round ya kwanza ya pambano imemalizika kati ya Richard Chopa kutokea red corner dhidi ya Sudi Mkolelo blue corner.
Raundi ya kwanza imetamatika.
Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima, pambano ambalo linagawa nguvu na Peak Time, Peak Care Farmers, Bongo Boxing Safari, Euromax, Creative D, Robi One Farmers, TV3 Tanzania ambao wanarusha matangazo haya moja kwa moja kutokea viwanja vya Kinesi, Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka pambano kuu usiku huo leo utaweza kushuhudia kati ya Pius Mpenda dhidi ya Joseph Maigwisia wakiwania mkanda wa PST. Second out of the ring. Round ya pili.
Raundi ya pili, pambano la Sudi Mkolelo dhidi ya mpinzani wake Richard Chopa. Richard Chopa ni huyu mwenye glove nyekundu na bukta yenye rangi ya silver na ufito mweusi, lakini pia Sudi Mkolelo ni huyu mwenye blue corner ambaye yeye amevaa glove za blue, lakini pia na bukta yake ya blue, design ya kibwaya, ring boot zake nyekundu. Fight ambayo inaonekana Saidi Bwanga, kama ni fight ya upande mmoja, kwa maana kwamba Richard Chopa amekuwa akikaribisha mashambulizi.
Pasi naye kuanza kushambulia.
Yeah, amekuwa anafuatwa na ukiangalia yeye ni mrefu.
Yes, right nzuri imefika.
Nice right. Nafikiri Chopa angekuwa na head movement.
Huyu namaanisha Chopa mwenye dread huyu.
Yeah, huyu yeah, ambaye ni mfupi angekuwa na head movement, yani kwamba ange stick kwenye kupigana kwa sababu yeye ni mfupi ili aweze kumpata. Lakini anakuwa anatoka alafu bado head movement hamna wala guard yake sio nzuri. Na ndio maana mwenzake anakuwa akipiga huku unakuta zinamkuta kama hivyo kama hivyo. Yeah.
Unaona pambano linaweza likatamatika mpaka raundi za mwisho, kwa maana kadri muda unavyokwenda naona mmoja anapokea zaidi mashambulizi pasi na kujipanga.
Na KO inaweza ikatokea.
Huioni KO hapa?
Inaweza ikatokea tena hasa kwa Chopa kupigwa KO sababu amekuwa anaruhusu sana punch.
Lakini pia mi kabla ya KO Bwanga kuna knockdown naiona.
Naam. Naam.
Kuna knockdown naiona.
Naam.
Kama Sudi Mkolelo huyu mwenye gloves za blue akitumia vizuri maarifa, kifua cha Chopa kinakuwa kipo wazi sana.
Naam.
Tumbo lake lipo wazi sana.
Yeah.
Anaweza akapitisha pale ma uppercut ambao yanaweza yakampa manufaa kulingana na namna ambavyo anavyocheza mpinzani, kwa sababu anainua sana gadi yake inakuwa juu, lakini mbavu anaacha wazi, tumbo anaacha wazi.
Naam.
Tazama, yes.
Nice right hand. Umeona kitu tunachokiongea hapo?
Right, imeland vizuri, yes.
Nilikwambia kwamba mikono ya bwana
Anamwambia njoo tucheze, njoo tucheze. Unaenda wapi?
mikono ya mpinzani wa Chopa ni mirefu. Mirefu na urefu pia kazidiwa, alafu naye pia anakubali kukaa nje. Kwa hiyo mwenzake akinyosha mikono unakuta inamfikia. Yaani anapotoa mikono inakuwa inamfikia kwa wepesi kwa sababu amekubali kukaa nje. Lakini angekuwa na head movement guard nzuri, anaingia ndani, anabobi ndani anapiga, akipigwa anabobi ndani anapiga.
Na
Na kama hivyo.
Yes, yes, ngumi imefika.
Yeah.
Yes.
Nice.
Kuna muda anajisahau Mkolelo, huyu ambaye mwenye gloves za blue, ni some sort like kama anapiga kota hizi, yani kama ngumi anaivuta mbali, kama anataka kupiga ma left na right hook, lakini kuna namna anashindwa kupanga ngumi kuweza kumalizana naye huyu, kwa sababu kadri muda unavyokwenda, kwanza Chopa ataanza kumzoea.
Now.
Ataanza kumzoea na umeona namna ambavyo amemkosa hapa kati ile.
Umeona hicho? Yeah, ndio kitu ambacho Chopa anatakiwa akifanye, yani wakati bwana mpinzani anatoa mikono, yeye anabobi kuingia ndani, anabobi anaingia ndani, anapiga combination, anabobi.
Round ya pili imemalizika kati ya Richard Chopa kutokea red corner dhidi ya Sudi Mkolelo.
Yaani anapotoa mikono unabobi ndani unapiga combination. Ndo mara nyingi.
Kumbuka hii ni pambano la panchi kwa heshima, pambano ambalo linaluka live kupitia TV3 Tanzania kutokea hapa viwanja vya Kinesi, Dar es Salaam. Vile vile tunagawa nguvu na Bongo Boxing Safari, Peak Time, PK Farmers, Robi One Farmers, Creative D.
Bwana Saidi Bwanga, raundi hizi tatu ambazo umezishuhudia hadi sasa, unaweza ukaitabiri vipi raundi tatu ambazo zinafuata kwa kuanza na raundi hii ambayo imeenda kuanza sasa hivi kwa kasi kubwa hivi, na kama ambavyo mtazamaji wa TV3 uko pamoja nasi, ambaye alikuwa akizungumza kwa kunguruma kwa kasi kweli kweli ni Dauka Somba, afisa habari na mawasiliano wa chama cha makocha kulipwa wa ngumi TPBCA ambaye ulikuwa naye kwa dakika hizi kadhaa, lakini pia bado uko nami Kelvin Lyamuya, niko na Saidi Bwanga ambaye anaendelea kukupa uchambuzi wa kina na kiufundi kuhusu pambano hili ambalo unaendelea kushuhudia kwa sasa.
Round ya tatu.
Saidi Bwanga.
Nice left hook. Bwana umeniuliza hapo kuhusu fight. Bado kwenye raundi mbili zote bado Chopa alikuwa anaonekana akiwa na wakati mgumu. Lakini tumeona Chopa kuna kitu kakifanya, kuna left hook kali kapiga mpaka bwana mpinzani amedondosha mouse guard. Kwa maana ile left hook ilikuwa kali sana. Kwa kitu ambacho amekumbushwa sasa, pamoja na kuidominate fight, anatakiwa awe makini muda wote. Yaani kwamba usijisahau, ndio maana unaambiwa protect yourself at the all time, muda wote. Hata kama unapiga hakikisha unakuwa makini, unajilinda.
Kwa sababu muhimu sio kumiliki mchezo, muhimu ni punch zako unazipeleka wapi na zinaenda kuhit kwa namna gani.
Naam, yeah. Muhimu ni umepata nini? Yaani baada ya kumiliki mchezo umepata nini? Leo unasikia watu hawasifii jitihada bwana, watu wanasifia ushindi.
Unasifia ushindi na technique na ufundi ambao unaotumia.
Yeah.
Hadi sasa Richard Chopa pamoja na Sudi Mkolelo wameshazikamilisha raundi mbili.
Nice right hand.
Yeah, hii right hii.
Right imeenda katika kasi ambayo
Yaani Chopa kitu anachomisi ni kuweza kukaa mbali tu yani. Angekuwa anakaa karibu, anafanya head movement, anapiga, anafanya head movement, anapiga huku gadi yake ikiwa juu. Nafikiri angekuwa na win zaidi, lakini kitu ambacho anamisi ni kuweza kukubali kukaa mbali. Iwe inampa urahisi bwana mpinzani wa
Sudi Mkolelo
bwana Sudi Mkolelo kupata targets. Naam.
Na Saidi Chopa na Richard Chopa, bila shaka kwa kimo alichokuwa nacho, zile overhead ambazo anaweza akazitumia kulingana na height ama urefu wa Sudi Mkolelo zinahitaji ufundi kiasi gani? Naona anaitafuta hapa na right, anaitafuta kwa ajili ya kuishusha.
Yeah. Ufundi unaanzia chini kwenye miguu, yani force fight iwe ndani, iwe close. Sababu kasha kuzidi urefu na ni mjanja anatembea. Kwa hiyo inabidi uwe faster kwenye miguu. Cha kwanza uwe faster kwenye miguu ili uweze ku force fight iwe close, iwe karibu, ili uweze kuzipata hizo right hand ambazo umezungumzia, kwa sababu ni ngumi ambazo huwezi kuzipiga ukiwa mbali, lazima uwe karibu ndio uweze kuzipata.
Lazima uwe karibu. Na tangu pambano la kwanza nilikuwa nimeona nimeshuhudia mabondia wote hapa jinsi ambavyo hawapeani nafasi kabisa ya kuweza kujiandaa kufanya footwork na kumfuata.
Naam. Naam. Nice body punch.
Kila mmoja anakuwa anamweka mwenzake karibu kabisa ya.
Nice right. Yeah. Nice. Yeah.
Kwa inabidi atoke pale kwenye kona sasa.
Hiyo ndo tafsiri halisi ya punch kwa heshima. Tangu fight zimeanza watu wanapigana kweli. Kila mtu anataka heshima.
Wewe umejiandaa, lakini mimi mwenyewe pia nimejiandaa vile vile. Kila mtu anatafuta heshima.
Raundi ya tatu ya pambano imemalizika.
Raundi ya tatu imekwenda mwishoni hiyo. Raundi ambayo kidogo wameheshimiana kwa asilimia kubwa katika hizi dakika za raundi hii ya tatu, ni kama heshima imekuwa ni kubwa zaidi kuliko ule upinzani wa hali ya juu, lakini subirie kwa hizi sekunde kadhaa tuone katika raundi ya nne ataingia vipi.
Pambano raundi 6 kati ya Richard Chopa kutokea red corner dhidi ya Sudi Mkolelo blue corner. Kumbuka hii ni punch kwa heshima, tunaigawa nguvu na Road One Farmers, PK Farmers, Bongo Boxing Safari, TV3 Tanzania, bila kusahau Euromax na Creative B.
Kuna kitu umekitazama? Unajua mimi kocha na tunachokifanya, mimi nipo kwa upande wa makocha, si ndio?
Second out,
Yule ana komu ile ya kuvaa nani ile ya peke yake ile au
Kona zote mbili kuna kitu umekitambua kwa upande wa makocha?
round ya 4.
Unajua huu ni mchezo wa ngumi.
Naam.
Inabidi pia makocha pia tupate nafasi ya kuwakumbusha outfit ambazo zinatakiwa kwenye ring. Makocha ama masecond karibia wote katika hii fight, kwa upande wa Chopa na Mkolelo wote wamevaa jeans.
Naam.
Umenielewa eh?
Naam.
Na wewe utanikumbusha kocha anatakiwa kuvaaje kwenye kona, kwa maana anatakiwa kuwa kisport zaidi, tracksuit, t-shirts, umenielewa?
Naam.
Kwa sababu si mahala pake, si kwa muhimu sana, lakini pia ni kuwakumbusha kwa sababu tunatengeneza mabondia na makocha kwa baadaye.
Nice right.
Next time unaweza ukaenda kwenye fight sehemu za watu wakakushusha.
Na yeah, of course. Ni kitu kizuri umekizungumzia. Lakini pia hata kwenye Max pia nafikiri kwenye mavazi umezungumzia masuala ya mavazi. Hata bondia anapoingia ulingoni akiwa amependeza kuna max zake. Lakini pia kocha anapoingia ulingoni akiwa amependeza.
Ah, kumbe
Ni sheria za amateur hizo pia.
ndio.
Ukiingia ukiwa umependeza kuna max zako.
Kuna maksi zake.
Kwa hiyo hata kocha pia ukienda kispoti, lakini pia hata mashabiki au waangaliaji unawapa hamasa kukushabikia wanachokiona.
Ndio.
Kwamba unajua mtu anaweza akakutafsiri kupitia mavazi yako.
Ndio.
Umevaaje, mtu akakutafsiri akakuchukulia vipi, unajua?
Ndio. Sawa.
Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya umuhimu sana kwa sababu tunatengeneza makocha na mabondia wa kimataifa zaidi.
Sahihi.
Yeah.
Bwana, kadri muda unavyokwenda nilikuwa nakuambia kwamba Chopa anaweza akamzoea Mkolelo, na hivi ndivyo ambavyo kilichotokea.
Naam.
Imefika mpaka raundi ya 4. Sawa, kuna namna Mkolelo anashambulia, anatumia experience yake, lakini Chopa anaona mbona huyu naweza kumaliza naye.
Yeah.
Sawa, inawezekana nikapigwa, lakini naweza nikaruka naye mpaka mwisho.
Naam.
Umekiona hiki bwanga?
Yeah, kashazoea ngumi. Kashazoea ngumi. Nafikiri bwana Mkolelo ameshindwa kuweka mitego yake sawa sawa na kuweza kupiga zile ngumi ambazo zinaweza zikamkatisha tamaa bwana Chopa. Yeah, kwa sababu anapiga ngumi sawa lakini ngumi zinakuwa zile zile, combination zinarudiwa zile zile.
Abadiliki.
Anazizoea. Yeah. Ngumi ambayo inaweza ikamkatisha mtu tamaa ni ngumi ambayo wenyewe wanasema surprise.
Ndio.
Yeah, surprise punch ambazo mtu anaweza asizitegemee yani wakati gani inatoka. Lakini bwana Mkolelo umeona anapiga ngumi zake zile zile, combination zake zile zile.
Bwana,
Hiyo inamfanya bwana Chopa aweze kuzizoea panchi zake.
hii ni raundi ya 4, pambano la raundi 6. Kwa heshima zaidi ndivyo ambavyo unapata kufurahia burudani hii ya masumbwi kutoka hapa Kinesi, Dar es Salaam, hapa ambapo ndipo TV3 tumeweka mizizi ya kukuonesha kile ambacho kinachoendelea hapa. Monica Mwakasanga mwamuzi anawaambia kichogoni haturuhusu kupiga kwa sababu unaweza ukamtandika mtu kichogoni ikawa ni madhara makubwa zaidi. Chopa amekaa kwenye canvas, anakaribisha mashambulizi kutoka kwa Mkolelo, lakini hakuna hata ngumi ambayo imerendi so far tangu Chopa akae kwenye canvas, kitu ambacho kimepelekea mpaka raundi kuweza kutamatika na inaenda raundi ya 5.
Raundi ya 4 imemalizika. Panchi kwa heshima ndio pambano linalorindima usiku huu leo kuelekea viwanja vya Kinesi, Dar es Salaam, Tanzania, tukigwa nguvu na TPBRC, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, Road One Farmers, PK Farmers, Bongo Boxing Safari, Peak Time, bila kusahau Euromax na Creative B. Second out of the ring,
Raundi ya 5.
round ya 5.
Bwanga, Mkolelo kuna namna anacheza na mashabiki ama mimi namuona tofauti?
Naam.
Kuna namna anataka kuridhisha mashabiki?
Nafikiri ni game plan. Bado amestiki kwenye game plan. Yaani anapiga combination zile zile na Chopa amefanikiwa kuzizoea punch. Yaani tayari kashaona kwamba anaweza kumaliza. Nice.
Yes, mikono inapishana. Yes.
Naam.
Ngumi mchezo wa kupigana. Hivi ndivyo ambavyo wanavyotakiwa kupigana. Ngumi ni mchezo wa kupigana na hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa kupigana. Na njia nyepesi ya kuwasuluhisha mabondia wakishikana ni kuwasogeza pembeni, kuwaachanisha na kuwaambia haya box piganeni. Yes, right hand imetua vizuri kabisa kwenda kwa Chopa na imeenda katika kichwa, lakini Chopa ni mjanja. Baada ya kupokea ile panchi imebidi kwanza amshike ili aweze kujisikilizia, kwa sababu usipotamaki unaweza ukakutana na panchi ambayo ikakuchanganya zaidi.
Naam.
Na hii ni vita, ni vita ya aina yake, kwa sababu hawa wote nadhani wanacheza stance moja kama sitokosea, kwa sababu naona kama wote ni orthodox hawa.
Naam, wote wanacheza stance moja.
Yes, body punch nzuri sana imetoka kwa Chopa.
Nice body punch. Nice body punch.
Body punch nyingine anataka kumnyong'onyesha. Yes.
Nice body punch.
Bwana amepiga ngumi tatu zote zimefika, ya nne hiyo pia imefika.
Naam.
Anataka kupunguza tanki. Unajua ubaya wa body punch zinaanza kukunyong'onyesha mapema, lakini hizi ngumi Mkolelo alitakiwa kupiga katika raundi ya kwanza, pili mpaka tatu au ya nne.
Naam.
Sasa hivi imesalia raundi moja.
Yeah.
Kama unakutana na bondia ambaye ana endurance ya kutosha, hamna kitu unafanya, unajua.
Oh yeah, of course. Ipo hivyo. Body punch kwa mtu ambaye
Ana uwezo wa kuvumilia ngumi, anaweza kuabsorb ngumi.
yeah.
Hamna kitu unafanya. Na ukiangalia imebaki raundi moja.
Nafikiri ni game plan nzuri kuanza nazo mapema hizo body punch ili kuweza kumnyong'onyesha, lakini kwa raundi kama hizi ambapo imebaki raundi moja, kama ulivyosema bwana Dauka Somba, kwa mtu mwenye endurance ya kutosha, mwenye endurance nzuri, inakuwa kama unatwanga maji kwenye kinu bro.
Yeah, kama unamtekenya tu.
Yeah.
Unajua anaficha sana kichwa chake.
Naam.
Chopa unaweza ukamuona yuko open, lakini ukitaka kukitarget kichwa chake unakikosa.
Naam.
Kuna ngumi nyingi amejaribu kuzitarget Mkolelo lakini amezikosa. Tazama sasa hivi wote wamekaa mbali, si ndio?
Naam.
Angalia ngumi ya kwanza anaanza nayo, amekosa right ya kwanza, amemkosa. Lakini akipiga kwenye body punch anampata. Kwa nini anampata? Kwa sababu Chopa gadi yake imekaa juu. Kwa maana yuko tayari, wewe piga kwenye mbavu, piga kwenye tumbo, lakini kichwani unipate.
Naam.
Umeona namna ambavyo anavyocheza naye? Bwana, ni pambano zuri so far, pambano zuri.
Lakini kuna
Ni raundi ya 5, pambano la raundi 6, imesalia raundi moja. Nikukumbushe tu bado tunaye Pius Mpenda hajapanda, Mike Wisi hajapanda, Bonsela hajapanda, Dabi ya Temeke hatujaiona bado, lakini pia Sara Rex hajapanda, Halima Vunja Bei kutoka Nakozi hajapanda. Na sasa raundi ya 5 imetamatika, tunaenda raundi ya 6.
Raundi ya 5 ya pambano imemalizika kati ya Richard Chopa dhidi ya Sudi Mkolelo.
naam.
Kumbuka ni pambano la punch kwa heshima, live kupitia TV3 Tanzania, tukigawa nguvu Na TPBRC, Road One Farmers, PK Farmers, Creative B. Nitambue uwepo wa Rais wa TPBRC Patrick Nyembela. Nitambue uwepo wa Daktari Hadija Hamisi kutokea TPBRC, huku makamu mwenyekiti Jacob Mbuya, bila kumsahau inspekta wa pambano hili Ibrahim Kamwe, bila kumsahau bondia Nasra Msami. Kumbuka ni pambano la round 6 kati ya Richard Chopa red corner dhidi ya second out of the ring.
Yes, raundi ya sita na ya mwisho na wasaidizi wanatakiwa kutoka nje ya ulingo, kitu ambacho mimi napenda mara kadhaa pambano limetamatika.
Second out of the ring.
Na.
Nilikwambia Bwanga,
Naam.
Referee amemaliza pambano.
nilikwambia unaiona knockout, unaona kuna mtu anaweza akakalishwa mapema, lakini kadi muda unavyokwenda, Bwanga, nilikwambia Chopa amemzoea Mkolelo. Tusikie nini ambacho kimejiri, kwa sababu inaonekana Mkolelo hawezi kuendelea. Umeelewa?
Ya.
Na hata seconds wa Chopa walitoka mapema kwa ajili ya kupisha pambano kuweza kuendelea katika raundi ya sita. Lakini kilichotokea kimeonekana kupitia TV3. Mwamuzi Monica Mwakasanga ameamuru kumaliza pambano. Pengine kuna injury ameipata Mkolelo katika mkono, maana naona kama alikuwa akimuonyesha katika mkono kuna shida, kwa sababu amecheza raundi ya kwanza vizuri, raundi ya pili vizuri.
Nikisema punch tunamalizia kwa heshima.
Tumsikilize MC Kombo, alafu tutarudi tena hapa.
Punch. Pambano limemalizika. Refari wa pambano hili amemaliza Monica Mwakasanga. Pambano hili limemalizika kwa TKO, ambapo mshindi ni kutokea red corner Richard Chopa.
Amepata ushindi wa technical knockout.